Wa soko kuu jijini Mwanza kuwa watapewa kipaumbele katika soko hilo, waendelee na biashara zao kama ilivyokuwa kawaida. Mtanda ameyasema hayo wakati alipokutana na wafanyabiashara hao ofisini kwake, ambapo amesema katika mchakato wa kuwapata wafanyabiashara wanaotakiwa kuingia katika soko hilo, wapo baadhi ya watumishi wa halmashauri ya jiji la Mwanza ambao wamekuwa wakiwalaghai wafanyabiashara na kuwatengenezea ilani feki ili kupata fursa katika soko hilo, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu.
Kabla hawajavunja lile soko, tulikuja tukaambiwa tupigwe picha, tutaingia kwa soko lile kwa picha. Tukapigwa picha wafanyabiashara wote wa mle tuliokwa chini, tukaambiwa mpishe mradi mrudi mbugani, tutakapokuja kugawa huku wenyewe pia mtaingia kwenye mgao. Tumetolewa kule, tumekuja mbugani. Tumefika hapa mbugani wakiwa afisa masoko wakatuita, afisa masoko akiwa John na yule dada. Tumefika hapa tumepewa maeneo ya Mkunguni, tukajumlishwa wote, tukapewa sehemu tukacholewa, sio kujengewa, kucholewa na makapeni pamoja na poda wanatumwagia kila sehemu. Tumejenga kwa hela zetu. Mimi nimeenda nimekopa hela, nimejenga kimeza changu, nimemaliza kujenga, tumekaa hapa tukapigwa jua, tukamwendea mkuu wa wilaya na sisi tuwekewa angalau sehemu ya kujihifadhi, jua letu, mvua yetu. Narudi usiku kutoka kwenye kazi zetu, tunapigwa mpaka na vibaka wa mama, tunaambiwa tugawane. Tuna shilingi ngapi za kugawana na vibaka? Mheshimiwa, jiangalia hili swala mheshimiwa. Ombi langu kubwa mheshimiwa, tunaomba ufute hii tenda iliyotoka. Hii tenda imechukua matajiri kaacha ambao wahangaikaji wa mbugani. Mheshimiwa, angalia hili swala.
Tumelipa leseni, tumelipa hela ya tenda na bado ushuru wa halmashauri ya jiji hatudaiwi hata mia. Tumelipa hela zao zote. Cha kushangaza, juzi majibu ya tenda yanatoka, tunaambiwa kwamba tusipewe, ilani zimegongana. Kilichonishangaza, ilani zimegongana kivipi? Mkurugenzi anasema kwamba kwenye ofisi yake ana dokumenti zetu za watu wenye ilani tuliopisha ujenzi. Mkuu wa wilaya Anna Makranga anasema kwamba ana kumbukumbu zetu za watu wenye ilani tuliokuja huku soko kuu jipya Mbugani. Sasa kama kumbukumbu wanazo, itakuwaje sisi meza zetu kwamba zimegongana? Zimegongana kivipi? Na kumbukumbu wanazo wenyewe kule ofisini, kama sio kutufanyia mambo yasiyoeleweka sisi watu ambao tulipisha ujenzi. Tumepisha ujenzi, tumekuja huku, tumekuta soko liko tupu, meza tumejenga sisi wenyewe kwa fedha zetu, tumeishi maisha magumu, tumekula ugali viwashio ambavyo tukutegemea kama tunaweza tukala. Na bado isitoshe, juzi kwenye maombi ya tenda, wengine tulikuwa hatuna hela, tumekwenda kukopa hela mpaka sasa hivi hatujalipa, tunadaiwa hela za moto huko, tunadaiwa hatujalipa mpaka sasa hivi. Na walio wengi hela za kausha damu tumekopa. Ndani ya soko hili kuna wamama wajane, kuna watoto mayatima hawana baba wala mama, wanategemea hili soko.
Tenda imeshatangazwa na mchakato wa tenda umekwenda na majina yametoka. Sasa majina yale yamekuwa na aina zaidi ya moja. Kuna inayosema asipewe, kuna anayosema wamegongana, kuna wanaosema waingize katika mfumo wa Tausi ambao kimsingi mwanzo hatukujua, na hata wakati tunazungumza na mkurugenzi walituambia waliepusha hilo ili kusudi wapewa waweke kipaumbele. Tena mkurugenzi mwenyewe alikuwa anasema ili kusudi wananchi wake waweze kupata, kuepusha watu ambao wanaweza kutoka mbali ya Mwanza kuja kupata nafasi hizo kwa kutumia huo mfumo, aidha ni wa NeST ama ni wa Tausi. Mkurugenzi atajua. Kwa hiyo mkurugenzi, amini mkuu wa mkoa, hapa ndo tunaona sasa kuna shida.
Mimi ninazo taarifa kwamba kuna watu pale jiji ukienda ukitoa mshiko wanakuandikia na ilani. Kwa hiyo kuna watu mjue mna ilani feki na kuna watu wenye ilani original. Mimi nitakachokifanya kwenye wale watu 802 nitapitia na Mr. Kibamba jina kwa jina, kwa sababu mliandikwa kwenye kitabu jina kwa jina, jina kwa jina. Kama una ilani original uko kwenye kundi la kwanza la watu 802, lazima haki yako upewe. Lakini kama wewe tukipitia ilani yako tukagundua, na mimi taarifa nazo, kuna watu mmenunua vyumba, mmefojiwa ilani na maafisa wetu pale pale wa jiji, na mmetoa fedha za kutosha. Mtu mwingine kaniambia mpaka milioni, mwingine kapigwa milioni 5. Hao sasa na ilani zao Watabidi tukae nao watuambie nani aliyewakabidhi ilani hii. Baada ya kuwa tumeshajua nani, tutachukua yule mtuhumiwa wako na wewe ni wakabidhini kwenye mamlaka za kisheria ili haki yako ukaipate huko. Sasa hoja ya watu walioongezeka 219 ambao hawakuwa sehemu ya soko lakini ni wafanyabiashara, huo utakuwa ni mjadala mwingine, ni hoja nyingine. Kipaumbele kwanza kwa watu 802. Lazima tufanye verification. Tutafanya verification ya watu 802 jina kwa jina, jina kwa jina. Kama umo kwenye kitabu hiki na una ilani yako original na kwenye kitabu umo ulisainishwa, tunataka tuseme, kwa sababu vyumba vilivyopo na utaratibu ni kwamba lazima wapate hawa 802 kwanza, alafu baada ya hapo vitakavyobakia.